Mimi kiukweli naweza nikasema kwamba Masandawana ni timu ambayo inajielewa na ni timu ya vijana ambayo wamechipukia na ni timu ambayo inataka kupiga mpira wa kiwango cha juu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Yaani mashindano ya baina ya Chang'ombe Kati na Masandawana.
Ndio.
Chang'ombe naona wao ni waanzilishi wa zamani sana.
Ndio.
Lakini vijana sasa hivi waliochipukia wanapiga mpira wa kisasa.
Wanasema wanataka kuwapiga Masandawana goli 5 mpaka wiki kamili. Je, hili unalizungumziaje?
Hili haiwezekani kwa sababu mpira ni ushindani na mpira ni maarifa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kile kitu kinachokwenda saa hizi lazima utumie maarifa.
Sawa sawa.
Japokuwa wao ni wakongwe, lakini maarifa hawana.
Ni Wakongwe. Ndio. Ndio. Wanachang'ombe wametamba sana kwa kusema kwamba Masandawana ni timu mpya, uwezo hamna, maneno mengi ya kejeli, lakini wewe unawaambiaje? Neno la
Mimi naweza nikasema tu kiufasaha. Mimi nawataka hata sasa hivi.
Ndio.
Sio kwamba labda ni wasubirie labda kwa namna gani, hapana. Hata muda huu kama wana uwezo tunaweza tukakutanisha timu zetu tukaangalia mwenye uwezo zaidi.
Ni draw inaendelea kuchezeshwa japo wanasema Masandawana wameikwepa Chang'ombe. Hili wewe unalizungumziaje? Maana haikupangwa na Chang'ombe.
Mimi nilikuwa nafikiria kabisa tungepangwa na Chang'ombe, lakini kufuatana na waandaaji wa ligi kwa sababu wametupanga na Mrijo, mimi nilishangaa sana, ilitakiwa tukutanishe mapema zaidi, lakini huenda kwenye nusu fainali tukakutanisha au fainali tukakutana na Masandawana na Chang'ombe, alafu ataona kitu ambacho nitawafanyia.
Ndio.